Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. BILLNASS kaweza kufanya interview, na katika interview bwana ameulizwa kuhusiana na ile issue ambayo juzi naweza kukuletea ya mtoto wake kuonekana amevunja iPhone 15 ambayo ilikuwa na 2 days only, ilikuwa na siku mbili tu, iPhone 15 mpya kabisa, brand new ambazo zimetoka sasa hivi. Unaona bwana, sio mpya dukani, no, ni mpya kutengenezwa. Unaona bwana. Kwa hiyo yule mtoto wa BILLNASS pamoja na Nandy Naya akavunja ile simu, na Nandy bwana akachukua video akielezea kwamba bwana, huyo mtoto nimemkuta ni buruza hii simu kama gari, nimemkuta ni buruza hii simu sijui kama nini. Unaona bwana, na watu wengi wakasema kwamba bwana, sio vizuri mtoto kama huyo kumpatia simu, inakuwa ni kujitakia tu. Lakini pia BILLNASS akamwambia Nandy kwamba je, ulipomkuta anaiburuza wewe ulianza kuangalia kama movie sio? Kwamba bwana alichukua hatua gani Nandy baada ya kukuta anaiburuza hiyo simu? Watu wakasema kwamba BILLNASS ni kama vile kamaindi kitendo cha Nandy kusema oh, nimemkuta anaburuza hii simu. Sasa kama amemkuta anaburuza, kwa nini asimnyang'anye? Kwa nini asiwahi yeye aanze kumwangalia? Sasa BILLNASS anauliza ulichukua hatua gani baada ya kumkuta anaburuza hiyo simu? Sasa BILLNASS bwana akaweza kufanya interview, na katika hii interview bwana ameweza kuulizwa pia kuhusiana na hilo swala la mtoto wake kuonekana amepasua ile iPhone 15. Je, yeye atafanya nini?
Naya, Naya, kwa nini umevunja simu? Na umevunja iPhone 15? Nitamwambia nini babako mimi jamani? Kwa nini umebonda bonda simu ndugu yangu? Naya. Jamani, pia nimeamua ni jamani, hebu imagine huyu mtoto hii simu nimemkuta anaiendesha kama gari, anaiburuza chini na kuibonda. iPhone 15. Unapiga kelele. Ha ha ha, utamweleza Nengatronics. Jamani, simu imevunjwa. Da, see.
Lakini majibu yake BILLNASS kidogo amekuwa ni tofauti, ambapo BILLNASS yeye anasema kwamba yeye hajaichukulia kama ni hasara kubwa sana, kwa sababu kwanza nadai Naya ndo mmiliki, ndo biashara yake, ila atakapokuwa, yani yeye baba yake ni anapambana tu, lakini kesho siku yeye hayupo duniani, basi Naya ndo ataendesha ile biashara. Hata kama yeye atakuwepo duniani, lakini nguvu labda zitakapomwishia, basi Naya ndo ataendesha ile biashara. Kwa ile biashara ni yake, ni kama Naya kavunja kitu cha dukani kwake. Lakini pia akasema Naya ni mtoto wa muuza simu. Kwa kama sasa ni mtoto wa muuza simu, maana yake ni kwamba ni kama tu ambavyo mtoto wa mshona cherehani utakavyomkuta anachezea uzi, ni kama mtoto wa fundi garage utakapomkuta anachezea grisi. So yeye ni mtoto wa muuza simu, ni halali yake kuchezea simu, kwa sababu ndo vitu ambavyo viko vinapatikana, ni biashara ya baba. So yeye anasema hakuna hasara yoyote, bali ni kitu cha kawaida kwa sababu yeye ni muuza simu, so mtoto wake ni halali kuchezea simu. Tumsikilize BILLNASS akizungumza.
Chezea simu iPhone ambazo zingine wengine wanawaza sana.
Ah bwana, unajua yule ni mtoto wa muuza simu. Kwa hiyo usishtuke kumuona anachezea simu ya gharama yoyote. Ni kama tu umkute mtoto wa fundi cherehani anachezea uzi. Ni kawaida. Kwa hiyo watu wakimwona mtoto wangu anachezea simu hata hiyo ya gharama gani, yule ndo kwa mimi naamini ndo mwenye Nengatronics yake. Mimi napambana, lakini ile ni biashara ambayo yeye itakuwa ni biashara yake nayo. Yeah. Kwa hiyo hivyo ni vitu vya kawaida kwa yeye. Ni sawa tu kute kama mimi baba yangu ni fundi magari, ukinikuta na grease usishangae. Yeah.
Unaona bwana, so hicho ndicho ambacho aliweza kukiongea BILLNASS. Akaja akasema kwamba hamna, ni wa kwanza ndo maana anaongea yote hayo, ngoja afike sita tutamjua mwenye Nengatronics yake, tutaona hadi wengine wanachezea manati. Unaona bwana, so huyu hapa anasema hapo Nenga anaongea hivyo ni kwa sababu Yuko Naya ndo wa kwanza, ngoja wafike watoto sita, hapo ndipo tutajua mwenye Nengatronics yake ni nani. Wengine mpaka wataanza kuchezea manati kwa sababu kwamba anakuunga miguu na mikono. Hao sita mbali, tumpe muda tu Nenga. Yakaja akasema hapo kwenye manati imebidi nicheke kwa sababu kwamba tunamchukuliaje, wanatuchukuliaje hawa watu? Kwa hiyo wako naye achezee viatu. Anasema kwamba mi wangu sijui atachezea nini jamani, maana fimbo itakuwa pembeni yangu muda wote. Yakaja akasema kwamba atoe hizo nywele kwanza, akawa kama mlinzi wa Kimasai bwana. Yakaja akasema kweli bwana, amekuwaje sijui ni mtu gani. Huyu mwingine pia akaja akasema mbona mimi baba yangu fundi magari ila sichezei gari. Yakaja akasema basi itakuwa wewe unachezea grisi, kwa sababu kwamba utachezea spana gari baba yako anatengeneza sio lake, chezea tools box. Yakaja akasema chezea spare mzee, chezea spana, kwa sababu kwamba spana sizipo utachezea. Yakaja akasema kwamba msusi akamatwe anyongwe, kwa sababu kwamba ila Nenga bwana huo nywele zako, kwa sababu kwamba huyu simpendi. Akasema kweli kwamba huyu simpendi kusema ukweli, na jino zake na meno yake hayo, kwa sababu kwamba uzuri hata hakujui makasiriko yako na umaskini wako. Muombe Mungu akupe njia. Mwingine pia akaja akasema kwamba tunatukana tu kwenye shida, kwamba tutakutana tu kwenye shida, hamchelewi kuja kwetu sie maskini kuomba bukubuku zetu msaidiwe. Anasema sie tupo tu na tunawatazama mnavyochezea pesa, sawa za kwenu, jitahidini sana kuzitunza ziwasaidie baadaye mtakapopata matatizo. Kozi hayapigagi hodi, sema ni kujiweka tayari muda wote, kwa sababu kwamba Nenga kwao ni matajiri, sio yeye, sio babake wala mama yake. Babake anauza magari, ana yadi yao Kinondoni, wakubwa hao, pesa ipo. Yakaja akasema kwamba ana makasiriko huyo, muache. Wengine wanajua kuweka akiba kaka, halafu watoto kuharibu vitu mbona ni kawaida. Kuna watu watoto wanaharibu vitu vya gharama kubwa sana, so hiyo ni kawaida. Yakaja akasema kwamba acha, aha, kumbe hapo sawa, mwache achezee. Mimi nikajua ndo wale wenzangu na mimi, kumbe kwao ni matajiri. Yakaja akasema kwamba oh, hiyo iPhone 15 kwani imefika Bongo jamani? Yakaja akasema bora umenisaidia kuuliza jamani, maana du. Yakaja akasema kwamba ukiagiza kutoka nje ya Tanzania inafika. Yakaja akasema kwamba ndo maana hatuendelei, instead akasaidia wagonjwa, anatuoneshea dharau.